Na wale vijana ambao wanatumiwa, mimi ni kijana, nataka niwaombe, kwa sababu kama sasa tuko na intelligence kule Nairobi, wameanza kupea watu wa bodaboda 2000 2000, waamke kesho waanze kuharibu mji wetu wa Nairobi. Lakini nimesimama hapa kama kijana Mkenya, kijana ambaye anapenda nchi yake. Mimi nataka niambie vijana wenzangu wasiitikie kutumiwa na wanasiasa ambao wanataka kuingia kwa serikali ili wa benefit familia zao. Mimi nataka niwaambie wasifuate waheshimiwa kama Babu Owino ambao wanavuta bangi kutoka asubuhi mpaka jioni. Wasifuate akina Salasya, kijana ambaye ni bangi kutoka asubuhi mpaka jioni. Wafuate viongozi wako na maono na ambao wanajua Kenya inaendelea wapi. Viongozi wengine mnawaonea kwa TV, sisi tunawajua ni marafiki zetu, na zile wanaongea tunajua vile wanataka. Hao wenyewe wanataka kuingizwa kwa serikali. Nyinyi mtaitikia watumie fujo ili waingie kwa serikali? Mimi nataka nimwambie Raila Amolo Odinga, former prime minister, mimi namheshimu. Tumekuwa na historia hata sisi tukiwa vijana tunataka tukue siku moja tukue kama yeye. Mimi nataka nimwambie saa hii ako na miaka 80, asitake kuharibu ile historia alijenga akiwa kijana mdogo, kwa sababu mahali anapeleka nchi yetu sio pahali pazuri. Na mimi nataka niwaombe watu wa Mombasa, kwa sababu mimi najua tukitoka hapa nyinyi mnaenda manyumbani kwenu kuongea na wale watu wengine. Mimi nataka muambie Mombasa ni yenyu, Kenya ni yetu, na hatutaitikia watu waje waharibu nchi yetu.